Kwa jina naitwa Rahabu Elia Masuba. Nakaa katika mtaa wa Shuleni. Balozi wangu Mwelefu Mtafya. Kwa kweli hili jambo linasikitisha sana kuona barua zinakuja hapa nyumbani toka jana mara moto na toka juzi mara moto unawaka kwenye chumba cha mtoto wa kike, umekuja kwenye chumba cha mtoto mwingine wa kiume, mara unaenda kwenye chumba cha wapangaji anasema na bado nitaendelea kuwasha moto mpaka mnilipe hela. Kwa kweli hili jambo linatusikitisha sana kama wananchi wa Maporomoko na katika balozi ya Mtafya. Linatushangaza sana, yani sana, na tunasikitika sana.
Matukio kama haya yamewahi huko nyuma?
Kwa kweli hili kwa mimi kwa muda nilioishi katika mtaa huu ni mara ya kwanza.
Mimi naitwa Beatrice Ambakisi. Nilikuwa nimesafiri nimeingia juzi hapa. Kwa hiyo sikuelewa kinachoendelea huko nyuma, nasikia aliibiwa humu ndani. Katika kuibiwa juzi, akasikia geti limegongwa karibia mara 5, akawa anatoka. Mimi nikawa nimetoka sokoni, ananiuliza we mama nani? Kuna mtu amegonga mlango karibia mara 5, afu nikitoka simuoni. Nikasema ni mtu gani huyo, labda watoto. Akasema sielewi, anagonga nikiingia ndani anarudi kugonga. Nikitoka nje hamna mtu. Jana sijui ilikuwa mida ya saa ngapi ile, na mimi nilikuwa nimetoka tena narudi, nakuta moto unawaka humu ndani. Tukakimbia kuja hapa kuangalia moto, ndio wameokoa vitu wametoa. Sasa nashangaa na leo tena asubuhi, na huyo mtu anadai kwamba anatuma barua.
Yaani aliyejua ni nani?
Huyu huyu dada.
Ndio anayetumia barua. Na barua ya kwanza kabisa ilikuwa inasema.
Barua ya kwanza mimi sikuiona, ila ndo nimeanza kuziona za leo hizi.
Na nini?
Moja hapo uliyosoma inasemaje?
Moja hapo iliyosomwa anahatarisha kwamba anataka mnipe hiyo 150,000, mimi nitaondoka hapa nyumbani. Msiponipa hiyo hela mimi nitaendelea kufanya vitukio vingine.
Na hii inasemekana sio kupiga paka, paka alipigwa sijui na
Ndivyo inavyosemekana, hata mtoto anaelezea anasema ndio huyo paka aliingia ndani, mimi nimelala usiku. Katika kulala huyo paka alinirukia usoni, kunirukia usoni mimi nikashtuka nikakimbia kwenda chumbani kwa mama. Mama akasema lala basi hapa. Nilivyolala ndo mtoto wa kiume akaamka, wakaanza kumfukuza yule paka. Kufukuza yule paka hataki kuondoka humu ndani, ndo akaanza kupiga. Katika kumpiga huyo paka akawa anang'ang'ania humo ndani. Yeye anavyodai huyo aliyetuma barua. Anadai kwamba Abu, sijui ni Abu alichukua moto akaanza kumchoma kwenye mkia. Ndivyo anavyosababisha moto humu ndani.
Sasa nyinyi kama majirani sasa mpaka sasa hivi hatua zipi ambazo sasa mmejipanga kuzifanya ili kutatua hii changamoto?
Kwa sisi hapa hatua yenyewe tumeipanga, sisi wenyewe hatuelewi, maana huyo mtu hatumuoni kwamba ni mtu gani anayetuma hivyo vitu. Hatumuoni.
Ati Richard Mwakipesile. Hapa kinachosemekana wanasema hivi, tuchange hela tuipate hiyo 150,000 kwa ajili ya kumpa huyo paka, maana yeye amejitambulisha, amesema yeye ni paka mweusi tena wa kike. Sasa na sisi tumekataa kuchanga hiyo hela, tuwezi tukalichangia jini. Sisi hatulijui tutamchangiaje, labda anataka kunyonya damu, tunatoa hela ndio linaenda kuwanyonya zaidi. Sisi hatuwezi tukachanga, tunachotaka tupambane, tumkamate huyo nyau, tumuue. Hatuwezi tukachanga hela tukampa pepo. Anaandika barua, yani hapa hapa tulipo tunashangaa tu ghafla barua iko hapa katikati yetu. Inajieleza, inasema mimi ni paka nataka hela. Bila hela saa 9 nawanyosha. Saa hizi tunasubiri saa 9 ifike, maana amesema ikifika saa 9 nalipua bomu. Kwa hiyo tunasubiri saa 9 atalipua bomu. Na hela hatutoi, kama anatoa hela atoe mwenye nyumba. Sisi hatuwezi tukachanga hela. Hatuwezi tukalichangia pepo hela.
Kwa lini?
Muda
Ilikuwaje?
mimi nilikuwa nimelala chumbani, nikataka niende kukojoa. Nilivyotoka hapo nikashangaa paka ilikuwa imekaa kwenye kiti, akanirukia usoni. Alivyonirukia usoni mimi nikakimbia, nikaja kumgongea mama. Nilivyomgongea mama akasema lala huku, nikalala. Asubuhi sijui ilikuwa ni saa 6, ikatoka huku ikakimbilia huku. Tukawa tunaitoa, tukaipiga na mawe, inakataa kutoka. Tukaipiga tukaipiga, ikakimbilia huku. Ilivyokimbilia huko, wakina Kevo wakaanza kuitoa, inakataa, inaunguruma. Wanaitoa inakataa. Abu akasema hivi, basi tuichome. Akaenda kuchukua moto, akamrushia, akakimbia. Ndio basi.